Are counting losses running into hundreds of thousands of shillings. This is after rowdy youth protesting the government's tax hikes vandalized homes and businesses. Our very own Chichi Josephine with more on this.
The nation is in a period of uncertainty due to the ongoing Azimio protests, which have so far been characterized by pockets of violence in different parts of the country, as many families are still trying to figure out the losses after the alleged protesters invaded their homes and looted property, causing a lot of damage. This is Turner's Village, located in Shebab, Nakuru West constituency. We find Noen Nafuna, the owner of this house, which was one of the first to be attacked by thugs who came out as protesters. Noen narrates her ordeal at the hands of armed youth who broke into her house.
Walikuwa wengi, so wanainuana kwa gate, wanarusha mmoja ndani na wako na mashoka ile sharp sharp. Wanakata hiyo kifuli, alafu mlango wanakata. Wanaingia wanabeba mpaka wako paka na wamama. Wanabeba kila kitu mpaka manguo. Manguo za ndani yote inaenda. Shopping ilikuwa imejaa pande hii yote. Hakuna sahi hata unga mpaka sufuria wanabeba mpaka na jiko.
Jared Omulando explains that at 2 p.m. Wednesday, at the height of street protest in the area, the rowdy youth armed with crude weapons moved from house to house, terrorizing occupants and leaving with their property.
Wakavunja dirisha, wakaingia ndani, wakaingia wakatoa TV, wakatoa kila kitu, wakapasua hizi vitu zingine walikuwa wanapasulia kwa barabara huko nje, wanaangusha chini manguo za watoto, makarai za maji zilikuwa pale nje, wamechukua wameenda nazo. Jiko zangu za huwa nafanya events, jiko 9 zilikuwa huko nyuma, wakabeba zile jiko kubwa kubwa zote na wakaenda nazo. Sasa wenye walikuja hata tujui ni wakina nani, na alafu wamejivaa barakoa imefika hapa, hawataonyesha uso.
Ilikuwa mchana.
Saa 8.
A few meters from this compound is another compound where the family here estimates heavy losses after the raid during the protest.
Hao watu walikuja wakapiga hao mama hapa na kupora kila kitu kwa hii nyumba. Kupora mpaka vyakula, mpaka manguo, hata manguo ya ndani ya watoto ya hawa mama. Bedroom alichukua mpaka mattresses. Mattress yenye ishalaliwa. Watoto wamepita hiyo vitu yote hiyo, watoto wadogo kuangalia vitu yote yenye mama yao ambaye yako na mimba.
Vincent Kipto narrates the shocking events during the raid, calling on the government to control the protest to prevent further disruptions and chaos.
Hii nyumba kuna mama hata alitolewa kwa next hapo, alitolewa kwa wheelchair, mama hajiwezi, akatoa akawekwa chini na akatoa wheelchair akachukuliwa. So kitu yenye sisi tunaomba wenyeji na wakubwa wetu tuweze kutusaidia.
Paul Mwangi, a butcher, says the protesters broke into his shop and made away with freezers which he had acquired by a loan 3 months ago as a 200,000 shillings of collateral property was looted.
Wamenimaliza kabisa. Nimepata hasara kama shilingi 200,000. Kila kitu ilikuwa, nyama ilikuwa, tulikuwa tumeweka nyama kwa fridge. Kila kitu ilikuwa. Na sasa kama hapa mimi nimekuwa na tatizo kubwa sana. Nilikuwa na loan kama ya nusu milioni na nilikuwa nategemea hapa ndio nilikuwa napata mapato ya kulipa hiyo biashara.
As a cloud of fear and uncertainty envelopes the areas, residents want police to scale up patrols to avert burglaries and muggings by criminals infiltrating the weekly protest called by the leader of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition, Raila Odinga.
Ile kitu ilikuwa hapa ni wizi, lakini sio maandamano. Tuna condemn na tunauliza rais wa Kenya, ile kiapo ulikula kusimama na katiba yetu, na ile watu walikuwa wanasema ya kusaidia kutoka chini ndio anaumizwa.
Hawa ni watu ya kupora, watu ya kuharibu kwa njia mbaya sana.
Vijana, ikiwa kwa hakika mtaanza mambo kama hii nimeona leo, basi sioni future iko wapi.
Chichi Josephine, TV47.